Na karibu mpenzi mtazamaji wa Mbayu TV. Hizi ni habari za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Habari tulionayo ni kutoka katika klabu ya soka ya Simba ambapo imeweza kutufahamisha kuwa wachezaji Awesu Awesu ambaye walimsajili kutoka katika klabu ya KMC pamoja na mchezaji wao Will Onana wameweza kutua katika klabu hiyo pale nchini Misri katika eneo la Ismailia, ambapo klabu ya soka ya Simba imeweza kuweka kambi yake kwa ajili ya pre-season kujiandaa na mashindano mbalimbali ambayo klabu ya soka kwa msimu mpya wa mashindano 2024 2025, moja kati ya mashindano ambayo klabu ya soka ya Simba itashiriki ni ngao ya jamii ambayo itaanza hivi karibuni na ratiba imeshatoka tarehe 8 mwezi wa 8, Yanga na Simba watacheza katika nusu fainali. Lakini pia mashindano mengine ni kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wachezaji wa Simba ambao ni Onana pamoja na Awesu Awesu, ambao klabu ya soka ya Simba ilimsajili mchezaji huyu Awesu Awesu kutoka katika klabu ya KMC, wameweza kuwasili kambini na wameanza mazoezi pamoja na wachezaji wenzao. Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zimejipanga vizuri katika kuelekea mashindano ya soka 2024 2025, msimu mpya wa mashindano ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. Lakini klabu ya soka ya Simba imekuwa na tetesi ambazo si nzuri na hazina afya kwa klabu kutokamilisha kwa wakati ya yale malipo ya wachezaji ambayo inakuwa inawasajili. Na moja kati ya wachezaji ambao imekuwa na tetesi ambazo si nzuri ni mchezaji huyu ambaye ametoka katika klabu ya soka ya KMC Awesu Awesu, ambapo taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu ya KMC zinabainisha kwamba mchezaji huyu klabu ya soka ya Simba bado haijamalizana naye, na siku ya tarehe 18 Julai Ahmed Ally alipohojiwa na waandishi wa habari aliweza kueleza kwamba klabu yao ina mpango wa kumalizana na klabu ya KMC hivi karibuni, lakini iliweza kumtambulisha mchezaji ikiwa bado hawajamalizana masuala mazima ya fedha. Lakini pia si tu Awesu Awesu, klabu ya Simba imehusishwa naye kutomalizana naye vizuri kwenye masuala ya malipo, lakini pia kuna wachezaji kama Lameck Lawi, ambapo klabu ya soka ya Simba pamoja na Coastal Union waliweza kufikishana katika kamati ya nidhamu ya TFF kwa ajili ya kuliweka swala ili likae sawa, lakini klabu ya soka ya Coastal Union inaeleza waliweza kuingia katika makubaliano ambayo klabu ya Simba ilishindwa kuyatimiza kwa wakati. Walikubaliana waweze kulipa fedha ili mchezaji huyo aweze kuwa mali ya Simba, lakini Simba hawakuweza kufanya hivyo kwa wakati, jambo ambalo lilipelekea klabu ya soka ya Simba ilivyopeleka fedha Coastal Union na walikuwa wamechelewesha fedha, basi fedha hizo zikaweza kurudishwa katika akaunti ya klabu ya Simba. Umeona bana? Lakini point ya msingi klabu ya soka Simba ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanamalizana kwa wakati na klabu hizi. Lengo ni kuweka mahusiano mazuri, lakini pia lengo ni kuhakikisha kwamba timu yao haiwi na makandokando haya katika masuala mazima ya usajili, kwa sababu hii inaweza ikapoteza uaminifu na ikapoteza ile status ya klabu katika masuala mazima ya eneo la usajili. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Awesu Awesu na Onana wametua katika nchi ya Misri kwa ajili ya mazoezi mbalimbali kuungana na wachezaji wenzao kwenye pre-season ambayo inaendelea. Lakini klabu ya soka ya Simba bado haijatufahamisha na haijaweka wazi, je, ni timu gani ambayo inaweza ikacheza nayo mechi ya kirafiki hivi karibuni katika hii pre-season yao ambayo inaendelea. Asante kwa kuiamini Mbayu TV. Subscribe katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV, lakini pia pale Instagram tu follow kwa jina moja tu la Mbayu TV. Langu jina ni TM Jasa TZ. Bye bye.